Mpaka sasa hivi zimebaki siku 4 ili dirisha dogo la usajili lifunguliwe. Kazi yetu SnS Sports ni kukuletea tetesi za usajili pamoja na habari za usajili zilizokamilika. Kwenye mikono yangu na tetesi mbili ambazo zinamhusu Azizi Andabwile pamoja na Feisal Salum Fei Toto. Imeripotiwa kwa kiungo mkabaji wa Young Africans ambaye alisajiliwa kutoka Singida Black Stars kuja Young Africans mwanzoni mwa msimu, anatakiwa kwenda kwa mkopo ili apishe nafasi ya Kevin Nashon ambaye anatoka Singida Black Stars kuja Young Africans. Azizi Andabwile tangu asajiliwe katika kikosi cha Young Africans anaonekana hana nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans. Tetesi nyingine ambayo niko nayo mkononi kama nilivyokuambia awali ni tetesi ya Feisal Salum Fei Toto. Imeripotiwa kuwa mabosi wa Azam FC wameweka mezani ofa ya mshahara ya milioni 31 kwa mwezi kwa Feisal Salum Fei Toto kama atakubali kusaini mkataba mpya na mabosi yao wa Azam FC. Fei Toto alisajiliwa na Azam FC kwa mkataba wa miaka 3 akitoka Young Africans. Mpaka sasa hivi Fei Toto ameitumikia Azam FC kwa kipindi cha msimu mmoja na nusu. Kulikuwa na tetesi za Fei Toto kuelekea Simba. Kwa hiyo ofa hii inaweza ikamaliza nguvu ya Feisal Salum Fei Toto kuelekea Simba. Hizi ni tetesi ambazo nimefanikiwa kuzipata asubuhi ya leo kutoka hapa SnS Sports. Endelea au kaa karibu na SnS Sports ambapo tutakuwa tunakuletea updates za usajili mbalimbali kutoka kwenye vilabu vyetu vya hapa Tanzania, ambapo dirisha dogo la usajili linafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu 2024.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.